Umenifuata mpaka huko? Hey, poa, haina shida, wacha tufanye kipindi. Karibu kwenye kipindi chetu cha mimea tiba nazungumzia. Leo nataka nizungumzie sio changamoto inayosumbua. Nataka nizungumzie tatizo la kutokupata choo. Unajua kuna watu wengine wanakaa siku 3, 4 mpaka 5, alafu hapati choo, anahisi yuko sawa. Hii ni tatizo kubwa kwa sababu vyakula unavyokula inatakiwa unaondoa. Sasa usipotoa unatengeneza kemikali kwenye mwili. Mwisho wa siku vichomi vinakuwa viishi, matatizo ya mgongo yanakuwa ishi, lakini pia uchovu unakuwa hauishi. Hii ni tatizo la kutokupata choo vizuri. Sasa dhamira yangu kubwa kuja mbele yako kwa ajili ya kukueleza ama kukukumbusha kwamba kuna mimea mingi ambayo unaweza ukaitumia ikasaidia kuondoa changamoto ya kutokupata choo vizuri. Na ukiona unakuwa upati choo na ukapuuza, maana yake unaweza kupata magonjwa mbalimbali. Miongoni mwa magonjwa ambayo yanaweza kukuingilia, yaani magonjwa ambayo yanaweza kukusumbua, kwamba tatizo la hemorrhoid, tunazungumzia mgolo, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya maumivu ya tumbo, lakini pia matatizo ya wakati unajisaidia unapata choo kigumu. Hii ni moja ya sababu ya moja ya madhara ambayo unaweza ukayapata. Sasa leo nimekuletea kuna bidhaa ambayo nimeileta hapo mbele yako. Hii bidhaa inatokana na strawberry. Sasa unaweza ukaja ukachukua hii bidhaa ya strawberry ambayo imeshaandaliwa tayari kwenye mfumo wa unga, lakini unaweza ukaandaa mwenyewe. Unaandaje? Chukua strawberry 3 ama 2, iblend. Weka kwenye, baada ya kublend kamulia limao 2 ama 1, inategemea na ukubwa wa hiyo limao. Weka kwenye chombo safi. Unaweza ukaweka chumvi kidogo, ukaongeza na sukari kidogo, au unaweza kuongeza na asali kidogo. Koroga mpaka huo mkorogo uwe umekamilika vizuri. Kunywa glasi moja asubuhi, na kesho tena kunywa glasi moja asubuhi, na baada ya siku 3 kunywa glasi. Yaani fanya hivyo kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Utapata choo laini, na ile hali ya kuto kupata choo itaisha, utapata choo laini na choo kilichokuwa safi kabisa. Hii itakusaidia kuondoa changamoto mbalimbali ambazo unazokutana nazo. La umeshindwa, hebu agizia hii. Hii ni moja ya mimea ambaye imechanganywa kutokana na strawberry. Iko vizuri sana. Bahati nzuri hii unaweza ukasafiri nayo kokote. Unaweza ukatumia kwa maji moto ama unaweza ukatumia kwa maji ya baridi. Na hakika utaona maajabu makubwa baada ya kutumia. Nikutakia siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia. Namba yangu naanza na alama kujumlisha 255745900 600. Nikutakia afya njema na asante sana kwa kuangalia kipindi hiki. Bye bye.